Upokee risala kutoka kata ya Lalanya. Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na afya njema na kutuwezesha kuwepo mahali hapa kwa wakati huu. Aidha, nitumie fursa hii kukushukuru wewe binafsi kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika hafla hii ya uzinduzi wa maabara moja ya sayansi katika shule ya sekondari Lalanya. Ndugu mgeni rasmi, kata ya Lalanya ilianzishwa mwaka 2014 ikitokea kata ya Mkoma na ikiwa na vitongoji ama mitaa minne ya Kiariko, Nyamasieki, Mabatini na Lalanya ambayo ndio inabeba jina la kata hii, na hapo ndipo tulipo kwa sasa. Kata hii ina jumla ya shule nne za msingi, ikiwa tatu ni za serikali na moja ya binafsi. Lakini pia tunayo shule moja ya sekondari ambayo ndio hii inaitwa Lalanya, na hapa ndipo tulipo. Kwa dhati kabisa nawashukuru wageni waalikwa wote kwa ujumla, wakiwemo viongozi wangu wa serikali za mitaa yote minne inayounda kata ya Lalanya, Chama cha Mapinduzi ngazi za matawi, kata na wadau wote wa maendeleo ndani na nje ya Lalanya kwa namna walivyopambana na kukamilisha ujenzi wa maboma matatu ya maabara wakati wa utawala wa serikali ya awamu ya 4 mwaka 2014-15. Ujenzi huo leo unatukutanisha tena hapa kama jamii, serikali na chama, ambapo shule hii ilipokea fedha kiasi cha shilingi milioni 30 kutoka serikali kuu tarehe 9 mwezi wa kwanza mwaka 2023. Karibuni sana. Ndugu mgeni rasmi, naomba upokee hali ya elimu. Kata ya Lalanya ina jumla ya wanafunzi 2120 wa shule za msingi, ikiwa wavulana ni 1079 na wasichana ni 1041. Vile vile jumla ya wanafunzi 392 ikiwa wavulana ni 191 na wasichana 201 wamesajiliwa katika shule yetu ya binafsi ya Leaders. Pia kata ya Lalanya ina shule moja ya sekondari ambayo ina jumla ya wanafunzi 642 ikiwa wavulana ni 342 na wasichana 300. Mafanikio. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ushirikiano kati ya jamii, kamati za shule, bodi ya shule, serikali na Chama cha Mapinduzi, kata ya Lalanya tumefanya mambo mazuri yafuatayo. Moja, kuongezeka kwa ufaulu wa shule ya sekondari Lalanya kutoka asilimia 77.3 mwaka 2020 hadi asilimia 95.7, ikiwa ni ongezeko la asilimia 18.4 mwaka 2022. Na hapa ndugu mgeni rasmi, naomba utambue kwamba tumepunguza daraja sifuri kutoka 27 mwaka 2020 hadi 03 mwaka 2022. Tujipigie makofi mengi wanalalanya. Ndugu mgeni rasmi, katika ufaulu huu jumla ya wanafunzi 33 sawa na asilimia 47.1 ya wanafunzi wote waliofanya mtihani wa taifa mwaka 2022 wamechaguliwa kujiunga kidato cha tano na vyuo vya kati mwaka huu 2023. Pili, ukamilishaji wa ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa katika shule ya msingi Lalanya. Vyumba vile vilijengwa na wananchi na serikali mwezi Januari ilitupatia shilingi milioni 26 na madarasa yale yamekwisha kamilika, na tarehe 30 mwezi wa 5 mwaka 2023 Mheshimiwa mkuu wa wilaya alifika kata ya Lalanya na kufanya uzinduzi wa vyumba viwili vya madarasa, na sasa yanatumika na wanafunzi wa darasa la awali na darasa la kwanza. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa fedha hizo. Namba tatu, kata ya Lalanya imeingizwa katika mradi wa utoaji wa chakula kwa wanafunzi wote wa shule za msingi. Mradi huu unafadhiliwa na shirika la Pamoja Tuwalishe. Mradi huu umetambulishwa rasmi tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka 2023 katika shule zote za msingi za serikali ndani ya kata. Na sasa kinachoendelea ni ujenzi wa majiko na store, ambapo tumeelekezwa kazi hii kuwa imekamilika mwezi wa 10 mwaka 2023. Niwaombe wenye viti wangu wa mitaa Hili sasa ni jukumu lenu kulisimamia, maana ikifika mwezi wa 10 hatujawa na hivi vitu, mradi huo utakwenda. Na ndugu mgeni rasmi, naomba utambue kwamba mradi huu umekwenda katika kata 4 tu ndani ya wilaya ya Rorya kati ya kata 26. Lakini ili kuona kwamba sisi wanaRaranya tuna bahati kubwa, shule zetu zote za msingi zimeingia katika mradi huu. Basi tuipigie makofi serikali kwa kutufanyia hivi. Namba 4, mwezi wa 3 mwaka 2023 tumeshuhudia upatikanaji wa maji safi na salama ya bomba katika shule za msingi Laranya, Leaders na Laranya Sekondari. Mradi huu ni nguvu kubwa za kwako ndugu mgeni rasmi. Tunaamini kabisa juhudi hii, kwa muda mrefu tulikosa maji, lakini sasa tunapozungumza maji toka mwezi wa 3 kata ya Laranya, basi tunapata maji safi na salama. Shukrani sana. Namba 4, tangu kuanza kwa kata ya Laranya na mitaa yote ya Mabatini, mitaa ya Laranya na Mabatini mwaka huu 2023, ndugu mgeni rasmi, mwezi wa 7 mitaa hii imeshuhudia kuona na kuanza kutumia umeme wa TANESCO. Mradi huu mkubwa kwetu sisi wanaRaranya, tunatambua ni juhudi zako wewe mgeni rasmi pamoja na serikali ya awamu ya 6 ambayo imeamua kuwatoa watu wa Laranya gizani na kuongeza uchumi wao. Tunashukuru sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunashukuru pia upatikanaji wa madawati 90 kwa kipindi cha mwaka 2022 2023 ambapo madawati 15 yametolewa na Mheshimiwa Jafari Wambura Chege, mbunge wa jimbo la Rorya. Hii ilikuwa tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka 2023 ambapo Mheshimiwa Jafari Wambura Chege ambaye ni mbunge wa jimbo la Rorya alinikabidhi mimi madawati 15 na akanielekeza niyapeleke shule ya msingi Kialiko. Madawati yale yapo pale na yametatua upungufu wa madawati ambapo sasa wanafunzi 45 wamepata mahala pa kukaa. Tunashukuru sana mbunge wetu kwa jambo hili. Lakini pia madawati mengine 20 yametolewa na Mheshimiwa Gerard S. Ng'ong'a, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Rorya. Mwezi Novemba mwaka 2022, Mheshimiwa Gerard Ng'ong'a alinikabidhi madawati 10, akaelekeza nipeleke pale shule ya msingi Laranya. Lakini pia kwa upendo wake kwetu sisi wanaRaranya, mwezi wa 6 mwaka huu pia alitukabidhi madawati mengine. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa mchango wake huo. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, tumepata madawati 30 kupitia mradi wa ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa pale shule ya msingi Laranya. Ule mradi wa shilingi milioni 26 tuliweza kuweka katika vyumba vile madawati 30. Kwa hiyo shule ya msingi Laranya. Lakini pia ndugu mgeni rasmi, naomba utambue kwamba afisa elimu kata ya Laranya ninayezungumza nimeweza kukarabati madawati 25 kwa fedha zangu binafsi. Hii yote ni kuweza kuwasaidia wananchi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumefanya ukarabati wa vyumba vitatu vya madarasa shule ya msingi Kialiko kwa thamani ya shilingi milioni 2. Hii ikitoka katika mfuko wa jimbo. Tunashukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa msaada wake kuendelea kuipigania kata ya Laranya. Mheshimiwa mgeni rasmi, hii ilikuwa mwaka jana mwaka 2022 ambapo Mheshimiwa mbunge kupitia mfuko wake wa jimbo aliipatia kata ya Laranya milioni 2 na kuelekeza ziende zifanye ukarabati shule ya msingi Kialiko. Madarasa yale yanang'aa na yanatumika. Tunashukuru sana kwa namna mnavyoendelea kutushika mkono. Lakini pia tumeweza kujenga maboma 4 ya madarasa katika shule za msingi Laranya ambayo ni mawili na Kialiko mawili kwa nguvu za wananchi kwa gharama ya shilingi milioni 8. Na maboma haya mawili yamekamilika na kuzinduliwa tarehe 30 mwezi wa 5 kama nilivyosema kule awali, na sasa tunaendelea na maboma mawili. Nikuombe Mheshimiwa mgeni rasmi, ikikupendeza madarasa hayo sasa uyachukue na muyaingize kwenye bajeti ijayo ili yaweze kupokea fedha kama tulivyopokea shule ya msingi Laranya, na menyewe mwakani ikiwezekana tuyakamilishe. Vile vile Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeweza kufanya ukarabati wa vyumba viwili vya madarasa na ofisi moja shule ya msingi Laranya tukishirikiana na Mheshimiwa mbunge ambapo tulifanya changizo na kupata shilingi milioni 6, na mbunge alitupatia mabati zaidi ya 120. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa jinsi ambavyo ameendelea kutupigania. Ninaamini taarifa hii, ninaamini mazuri haya atayapata kupitia kwako wewe aliyekuagiza kuja kumwakilisha. Tunampenda sana. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, tumefanya ukarabati wa nyumba moja ya mwalimu shule ya msingi Nyamasieki kwa kutumia shilingi 1,650,000, ambapo milioni 1 alitoa Mheshimiwa diwani cash. Kama alivyosema Mheshimiwa Nyoswede, diwani wetu ana AKA Dangote. Dangote ni tajiri Afrika. Kwa hiyo Dangote wa Lalanya, Mheshimiwa diwani Poa Mko alitoa milioni 1 shule ya msingi Kialiko, ambayo imefanya ukarabati wa nyumba moja ya mwalimu. Na hapo hapo Nyamasieki, yes, Nyamasieki, naomba kufanya masahisho, ni shule ya msingi Nyamasieki. Lakini pia ilikuwa mwezi wa 5, Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi Mheshimiwa diwani aliniagiza kupitia fedha ya kongamano tuliyofanya mwezi wa 3, nilikabidhi pale shilingi 650,000 kwa ajili ya kusapoti Mheshimiwa diwani alichotoa na kufanya jumla 1,650,000. Lakini pia tumeweza kufanya ujenzi wa maboma matatu ya maabara kwa nguvu za wananchi yenye thamani ya shilingi milioni 3 na laki nne, laki nane thamani, ikiwa kila boma moja liligharimu shilingi 950,000, na miongoni mwa maboma hayo matatu, boma moja lilitengewa na kuletewa fedha ya ukamilishaji shilingi milioni 30 kutoka serikali kuu kwa ajili ya ukamilishaji, na ndilo hilo leo unalokwenda kulizindua. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi sana serikali ya awamu ya 6 kwa kuendelea kubaini kwamba Lalanya ina upungufu wa walimu. Kupitia changamoto hiyo, serikali imetupatia walimu watatu ajira mpya. Lakini kati ya walimu watatu ajira mpya, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba uweze kutambua kwamba walimu wawili tu ndio wameripoti, mwalimu mmoja hajaripoti. Kwa hiyo nikuombe uchukue hii changamoto pia utakapokwenda kufanya majumuisho, basi tunakuomba kama serikali huyo mwalimu mwingine muweze kufanya replacement yake wakati serikali itakapofanya, basi mwalimu huyo aje kata ya Lalanya kama ambavyo ilikuwa imepangwa awali. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya uongozi ngazi ya kata, natoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Ungujo wa Kibara, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Rorya, kwa moyo wake wa kujitoa na kuisaidia kata hii. Nakumbuka tarehe 16 mwezi Mei mwaka huu 2023, mimi Afisa Elimu Kata, mwenyekiti kamati ya shule ya msingi Kialiko, tukiwa na katibu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Lalanya, tulifika nyumbani kwa Mheshimiwa Ungujo kumuomba tusaidie katika ufungaji wa renta wa vyumba viwili vya madarasa katika shule ya msingi Kialiko. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba utambue kwamba siku hiyo Mheshimiwa Ungujo alikubali kuipatia kata hii mifuko 14 ya saruji yenye thamani ya shilingi 322,000. Tunampongeza sana Mheshimiwa Ungujo kwa kufanya hivyo. Na nikwambie ufungaji wa renta unaendelea na muda wote ndani ya wiki hii utakuwa umekamilika kwa mujibu wa mkuu wa shule. Tunashukuru sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, tarehe 24 mwezi wa 3 tulifanikiwa kufanya kongamano la elimu kata ya Lalanya, ambapo motisha na zawadi kwa walimu na wanafunzi waliofanya vizuri mitihani ya taifa mwaka 2022 kwa elimu ya msingi na sekondari zilitolewa. Jumla ya shilingi milioni 2,800,000 ilitumika kutoa daftari, kalamu, pesa taslimu, vyeti na chakula kwa walengwa ambao nimewataja hapo juu. Hali hii imerudisha hali ya utendaji kazi kwa walimu na wanafunzi na kupandisha ufaulu kwa shule zetu. Pia kupitia kongamano hili tayari tumekwisha kabidhi shilingi 1,950,000 katika shule za msingi Nyamasieki, Lalanya na Kialiko, ikiwa ni shilingi 650,000 kwa kila shule kwa ajili ya kufanya ukarabati wa miundombinu mbalimbali ya shule hizo. Leo pia tutakabidhi jumla ya shilingi 650,000. Fedha hizi tunakabidhi uongozi wa shule ya sekondari Lalanya ili ziweze kuelekezwa kwenye ujenzi wa hosteli. Changamoto.
Ukosefu wa hosteli katika shule ya sekondari Lalanya, hali inayopelekea wanafunzi wengi kuacha shule, mimba, utoro wa muda mrefu na rejareja, ufaulu hafifu, kutembea umbali mrefu zaidi ya kilomita 10 kwa siku na usalama mdogo wakati wa kuja na kurudi nyumbani. Pili, upungufu wa vyumba 27 vya madarasa katika shule za msingi za serikali na vyumba 5 shule ya sekondari Lalanya. Pia tuna upungufu wa madawati 259 ya wanafunzi katika shule zote za msingi ndani ya kata. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna upungufu wa walimu 24 shule zote za msingi za serikali na walimu 11 katika shule ya sekondari. Upungufu wa maabara 2 za sayansi katika shule ya sekondari Lalanya, lakini pia tuna upungufu wa nyumba za walimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia tuna ukosefu wa photocopy mashine kwa ajili ya kuandaa mitihani mingi ya wanafunzi na nyaraka mbalimbali za kielimu. Kwa hili kidogo naomba nikusaidie Mheshimiwa mgeni rasmi, hili la photocopy mashine ndani ya kata tumeanza kulitatua, ambapo kupitia mradi huu wa maabara utakaosemwa, labda tu nitangulie mbele ya gari, mkuu wa shule atasimama kuzungumza ujenzi ule wa maabara. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna chenchi imebaki zaidi ya milioni 2. Nafikiri mkuu wa shule ataisema, lakini pia hawa wazazi unaoona mwaka jana wakati wa mahafali ya kidato cha 4 tulikaa nao hapa, walifanya harambee na tukapata shilingi milioni 1. Kwa hiyo maana yake tuna milioni 3. Hiyo milioni 3 tumekwisha elekeza, na bahati nzuri bodi ya shule imebariki kwamba shule ya sekondari Lalanya ifuate utaratibu ili tuweze kununua photocopy mashine. Pia tuna ukosefu wa maji katika shule za msingi Kialiko na Nyamasieki, hali inayofanya walimu na wanafunzi kutafuta maji mbali na shule, hivyo kukosa au kupoteza baadhi ya vipindi. Pia tuna ukosefu wa huduma ya umeme na barabara mbovu katika shule ya msingi Nyamasieki. Naomba hilo utalichukua. Lakini pia tuna mwitikio duni wa jamii katika uchangiaji wa huduma ya chakula kwa wanafunzi mashuleni, na hali ni mbaya zaidi kwa shule za msingi. Sekondari huku kuna unafuu. Kwa hiyo ni waombe wazazi, watoto wote ni sawa, wanahitaji kupata chakula, awe sekondari ama awe msingi. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya changamoto sasa naomba nilete kwako maombi maalum. Moja, kwa kutambua umuhimu wa elimu kwa watoto wetu, hasa wanafunzi wa kike, uongozi wa kata ya Lalanya tuna ombi maalum kwako la ukamilishaji wa hosteli moja ambayo imejengwa kwa nguvu za wananchi na bado haijakamilika, ambapo ujenzi huo upo hatua ya kufungwa lenta. Hilo ni ombi. Lakini ukiwa umechukua ombi hilo, pamoja na ombi hilo kwako Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi wana Lalanya kama nilivyotangulia kusema awali, tulifanya kongamano la elimu na tukafanya harambee kidogo na kupata fedha taslimu shilingi milioni 2,600,000, ambapo kila shule ndani ya kata ilipata gawio la shilingi 650,000, ambapo 650,000 tutazikabidhi leo hapa. Ndugu mgeni rasmi, leo tarehe 1 mwezi wa 8, naomba baadaye baada ya kujiridhisha na maabara utakabidhi uongozi wa shule ya sekondari shilingi 650,000 kutokana na gawio la kipato tulichopata siku ya kongamano. Kwa niaba ya kamati ya maendeleo ya kata ya Lalanya, ninaomba fedha hizi utakapozikabidhi zielekezwe kwenye ujenzi wa hosteli ya wasichana katika shule ya sekondari Lalanya. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na kukabidhi fedha hizo, ikikupendeza, mimi kama msimamizi wa elimu ndani ya kata ya Lalanya, ninaomba pia nitakukabidhi mifuko ama saruji 22 ya simenti yenye thamani ya shilingi 528,000 ili ukabidhi uongozi wa shule ya sekondari Lalanya, ambazo ni mchango wangu niliopata kutoka kwa marafiki zangu na mimi mwenyewe binafsi. Pili, tunaomba shule zetu za msingi za Kialiko na Nyamasieki uzitazame kwa jicho tofauti ili ziweze kupata huduma ya maji safi na salama kama ambavyo umefanya kwa shule za msingi Leaders na Lalanya pamoja na shule ya sekondari.
Kukosekana kwa huduma ya maji kwa shule hizi kunapelekea wanafunzi na walimu kutafuta maji umbali mrefu na hivyo kupoteza vipindi. Ombi la tatu, ndugu mgeni rasmi, ujenzi na ukamilishaji wa maabara hii unavyokwenda kuizindua leo umesimamiwa na watu kadhaa ikiwemo walimu, jamii na viongozi mbalimbali, hasa viongozi wa mitaa yote minne inayounda kata ya Lalanya. Kwa kutambua mchango wao, ofisi ya afisa mtendaji kata ya Lalanya kupitia idara ya elimu, tunakuomba leo ukabidhi vyeti vya shukurani na pongezi kwa wote waliohusika japo kwa uwakilishi. Shukrani kwa serikali na kwako mgeni rasmi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kata ya Lalanya tunazidi kuishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa kwa kuendelea kutuboreshea miundombinu mbalimbali ikiwemo maji, umeme, madarasa, maabara na barabara na utoaji wa elimu bila ada, ambapo jumla ya wanafunzi 2762 wa msingi na sekondari wanafaidika na fedha za elimu bila ada. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba tu ujue kwamba kwa kipindi cha mwezi Januari hadi mwezi Juni mwaka huu 2023, serikali imeleta jumla ya shilingi milioni 15,983,822 kwa wanafunzi tajwa hapo juu. Hizo ni fedha za elimu bila malipo. Kwa hiyo wananchi, tunapokuwa tunazungumza serikali inafanya, basi naomba mtambue kwamba inafanya kwa namna hiyo. Ndani ya miezi 6 hawa wanafunzi mnaowaona wameletewa shilingi milioni 15,983,822, ikiwa shilingi milioni 6,578,542 zielekezwa katika shule tatu za msingi ambazo ni Lalanya, Kialiko na Nyamasieki, na shilingi milioni 9,405,280 zielekezwa katika shule hii ya sekondari ya Lalanya. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali kwa kuleta swala hili ambalo wazazi wengi wakati fulani walikuwa wanashindwa kuwapeleka watoto shule, anaaza ada nini na mambo kadhaa. Kwa hiyo jukumu hili limebebwa na serikali, tunashukuru sana. Pili, sisi wananchi wa kata ya Lalanya pamoja na viongozi tunapenda kukushukuru wewe kwa namna ambavyo unaendelea kutupigania na kuhakikisha kata ya Lalanya inapata maendeleo kutoka serikalini pamoja na mfuko wako wa jimbo la Rorya, ikiwemo fedha taslimu milioni 2 ambayo nilitamka awali kwa ajili ya ukarabati wa vyumba viwili vya madarasa Kialiko mwaka 2022, madawati 15 uliotoa shule ya msingi Kialiko mwezi wa 5 mwaka 2023, pia kuhakikisha tunapata maji safi na salama, umeme, madarasa na mengine mengi ambayo muda hautoshi kuyataja yote, ila ili tu sisi wanalalanya tuweze kufaidi mema ya nchi yetu. Sisi tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kukupa afya na siha njema, na usisite kutupambania na kutusemea vyema ndani na nje ya Rorya, hasa bungeni, na tunakuahidi tupo pamoja na wewe bega kwa bega, hatua kwa hatua, mpaka useme imetosha. Ninarudia, sisi wanalalanya tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kukupa afya na siha njema, na usisite kutupambania, kutusemea vyema ndani na nje ya Rorya, hasa bungeni, na tunakuahidi tupo pamoja na wewe bega kwa bega, hatua kwa hatua, mpaka useme imetosha. Kwani ndani ya miaka miwili na nusu tangu uwe mbunge wa jimbo la Rorya umefanya makubwa ambayo hatukutarajia yangefanyika ndani ya muda mfupi namna hii. Kwa uhakika sipati maneno mazuri au mahususi yanayoendana na thamani.
Kwa matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari na huduma za habari. Cleo24 TV. Cleo24 TV. Tuko na wewe. Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.